Sema ya kwamba kwa kupigwa kwake huyu Yesu sisi tukapata kupona, sisi ambao ni kanisa. Praise God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba huyu Yesu amepigwa misheleti, huyu Yesu ametemewa mate, huyu Yesu amepigwa kwa kichwa, ili mimi na wewe tuwe jinsi tulivyo, ili mimi na wewe tuwe na hatia bora, ili mimi na wewe tuwe na afya bora, ili mimi na wewe tuwe na kazi bora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kupigwa kwake Yesu akatupatia new identity, akatupatia jina njema. Kwa kupigwa kwake Yesu akatupatia kazi nzuri. Kwa kupigwa kwake Yesu akatupatia familia nzuri. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Ilibidi Yesu apigwe, ilibidi Yesu atemewe mate ili niwe jinsi nilivyo. I am what I am by the work of the cross. Niko jinsi nilivyo kwa kazi ya msalabani. Msalabani yote imekwisha. Wewe ambaye hakuwa jinsi ulivyo, kwa kazi ya msalaba Yesu akasema nitakutengeneza. Haijalishi jinsi ulivyo, haijalishi popote ulivyo. Yesu akasema nitakujia mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Naongelea tu pointi moja, nasema ufungulivu ndani ya wokovu. Hallelujah. Deliverance in the salvation. Ufungulivu ndani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya kwanza, sitakawia hapa. Pointi ya kwanza, wokovu inafungua watu katika utumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ili upate kuokoka, lazima Bwana hakufungue na jambo ambayo nakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Hakuna mtu ambaye atakuwa na wokovu na ungali katika maisha yale ya kitambo. Lazima maisha yako yabadilike. Your life must change completely. Lazima maisha yako yabadilike aswa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inasema hivi, Yesu akaingia katika mji mwamba unaitwa Samaria. Katika mji wa Samaria, Biblia yangu inasema Yesu akahisi njaa. Wanafunzi wake wakaingia mjini wanatafuta chakula, na hapa akapatana na mwanamke mmoja Msamaria. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia mwanamke, hebu nipatie maji, nahisi kiu. Huyu mwanamke akamwambia, naenda haraka. Haje tangu lini Wayahudi na Wasamaria wanaanza kuchangana, wanaanza kutumika kwa pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya msalaba imevunja mipaka ya makabila yote. Kwa Yesu sisi wote ni wamoja. Haijalishi kabila yako ni nani, haijalishi wewe ni nani, Yesu anatarajia ubadilishe hiyo hali ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, ungelijua nani ambao unaongea naye, hakika ungetamani upate maji ya uzima, kwa sababu kila yeyote anakunywa maji ya uzima kamwe ataona kiu. Haleluya! Nakuletea habari ambayo ya maji ya uzima, ya maji ya uzima ambayo ni Yesu Kristo. Ukinywa hii maji utabaki jinsi ulivyo. Ukinywa hii maji utabadilika. Ukinywa hii maji, hakuna ambaye anakunywanga hii maji anabaki jinsi alivyo. Haleluya! Lazima ubadilike. Kitu cha kwanza, wokovu inafungua dhambi ambayo mtu iko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna watu walikuwa vitabia vibaya, wakati wanampokea Yesu vitabia vinaisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna watu walikuwa makahaba, wakati walimpokea Yesu viliisha. Ndio maana kuna watu walikuwa wanafanya vitu, walikuwa wauaji, wakati walimpokea Yesu viliisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho huyu mama Msamaria akasema, na mimi natarajia ninywe kwa hii maji ili nipate maji ya uzima.
Wewe ambaye haujanywa kwa hii maji, nakukaribisha ukuje katika hii maji ya uzima, ili Yesu akubadilishe na yale madhabahu ya ukoo, ili Yesu akubadilishe na yale madhabahu ya kichawi, ili Yesu akubadilishe na yale madhabahu ambayo inakuikalia.
Kuna watu wanalewa si ati wao ndio wanalewa. Acha nikwambie, kuna mtu kwa hospitalini sasa hivi. Yule mtu alikuwa anasema ati mimi na pombe tutaoneshana naye atakufa. Sasa hii yuko hospitalini, main hospital, na mwili wake unaanza change color. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe
Kuna watu wanalewa si wao, bali ni visukumizi vya familia vinavyofanya mtu akuwe mjinga na iko na akili njema. Ninasema maji ya uzima itakwenda badilisha mtu katika jina la Yesu. Haijalishi wanasema nini. Kama familia wamesema sitahangaika, mimi sitakuhangaika kwa sababu kwa kupigwa kwake nimepata kupona. Kama wamesema utaoleka, wewe utaolewa, utaoa na utaoleka, kwa sababu kwa kupigwa kwake tumepona. Sema amen. Sema amen. Sema Mungu na familia ziliweza. Sema familia bonde jeze itaiweza. Mifumo ya familia itakuweza.
Napenda sana Yesu. Ndio naambia watu, unapenda kuokoka na waume wa watu wachi. Unapenda kuokoka na ukama wachi. Yesu anajua. Biblia inasema pumzi ya uhai ni mwanga ya Yesu. Yeye anajua hata vitu viko moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu akamwambia, nenda ukaite mume wako. Kaambia mama Samaria. Oh my God. Sasa kanisa inakuwa watu wanapenda matabiri ya future. Akikwambia mama acha uchawi, mama anakasirika. Mama acha umbea, mama anakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wokovu wa kweli unakuja na ufungulio wa dhambi. Lazima Bwana akufungue kwanza ili uendelee vyema pamoja na yeye.
Huyu mama alikuwa na wanaume 5. Na huyu wa sita ambaye alikuwa naye hakuwa wake. Sasa huyu mama akasema ana mume. Kristo akasema nashukuru sana kwa sababu hauna mume, lakini ulikuwa na bwana 5 na huyo ambaye uko nayo si wako. Bwana Yesu asifiwe.
Wokovu kwanza unafungua maisha yako ili uwe sawa na Mungu.
Haleluya.
Mungu wetu haziakiwi. Mungu wetu hadanganywi. Popote ulipo huyo anakuona. Na kama umeokoka, acha matendo mabaya, acha mambo mabaya, acha tamaa mbaya, na uambraze maji ya uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Pointi la pili. Pointi la pili nasema kwamba wokovu inafungua nguvu za giza, magonjwa, madhabahu mbalimbali ya kifamilia. Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna mtu yeyote anaweza kusema tuko sawa, kwa maana kwa familia zetu sote tuna makasoro, hatujui wababu wamenena nini kwenye madhabahu zao.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe unakuwa naishi matokeo ya mababu ambao wamenena.
Unajua si kila kitu kiko normal jamani. Wakati unasema kitu kiko normal, wenzako wana drive magari. Wakati unasema kitu hakiko normal, wenzako wanajenga manyumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi naaminia Mungu ambaye anaweza kupatia mtoto wake kumiliki popote pale ulipo. Biblia inasema anayetumainia Bwana, Bwana atampatia kumiliki nchi.
Wewe ambao unaamini, pokea kumiliki katika jina la Yesu. Pokea kumiliki katika jina la Yesu.
Pokea kumiliki katika jina la Yesu. Receive the spirit of possession. Receive the spirit of possession. Pokea kumiliki. Inatangaza umiliki kazi yako. Inatangaza umiliki land kwa jina la Yesu.
Ninaona watu watajenga katika Turkana katika jina la Yesu.
Ninaona kuna watu wanajenga manyumba katika Turkana katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, Bwana anawezesha. Bwana anawezesha. Bwana anawezesha. Bwana anawezesha. Bwana anawezesha. In Jesus mighty name.
Sisi tunaamini Mungu anaweza no matter what. Haijalishi nini. Haijalishi ni Mungu anaweza.
Haijalishi ni Mungu anaweza. Haijalishi ni na Mungu anaweza.
Wokovu unaleta ufungulivu ya nguvu za giza, mapepo, magonjwa na madhabahu mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Tunalisomea nyumbani Proverbs 30:14, Proverbs ama Methali 30:14, Biblia inasema hivi:
Kuna kizazi cha watu ambao meno yao ni visu.
Haleluya. Tuko pamoja.
Kuna kizazi cha watu ambao meno yao ni panga na vigego vyao ni vitu, ni visu, ambao wanatumia kuwala, wanakula au maskini na wahitaji wawatoe ulimwenguni.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Vita vyetu sio vya damu na nyama, bali tunapigana juu ya ufalme na mamlaka, tunapigana juu ya giza ulimwengu huu, tunapigana juu ya
Pepo wachafu katika ulimwengu wa roho. Jinsi ulivyo ujue, kuna watu ambao wanatafuta wameze wengine, kuna watu ambao wanatafuta waharibie wengine maisha, kuna watu ambao hawapendi jinsi familia yako iko. Na hawa watu Mungu ndiye aliwaumba.
Biblia inasema Mungu aliumba watenda mabaya katika siku kwa kusudi wafanye mabaya katika siku ya ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Na hawa watu wanatafuta yeyote ambaye anasimama ili kwamba wamurape, ili kwamba wamuumize, ili kwamba wakufanye vibaya.
Kama hizi shetani hakuwa anapenda nihubiri leo. Nilala sawa na naamka na shida kuamka. Eh? Acha ujinga. Upete shetani, acha ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba shetani ananguruma kama simba, akizunguka zunguka hatafuta yule mtu ambaye ataweza. Anazunguka zunguka makanisani, anazunguka zunguka wapi? Ndiposa unaona unapata pesa, hujui pesa inaendaje. Unaona project ya kujenga, unashangaa vitu vingine vinaingilia. Siku ya leo Bwana anasema utakwenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Hiyo wokovu ya Bwana itakwenda kufungua katika nguvu zote za giza, katika yote mabaya Bwana atakwenda kufungua. Yesu atakwenda kufungua. Wewe ni mrembo, wewe ni malkia ambaye kila kijana anakuja anakukimbia. Nasema in Jesus mighty name, you are going to be liberated, you are going to be freed, you are going to be delivered in the mighty name of Jesus. Yesu atakufungua, Yesu atakufungua, Yesu atakufungua, Yesu atakufungua, Yesu atakufungua katika jina la Yesu.
Ufungulivu katika uhuru. Wokovu inafungua. Pointi ya mwisho sasa nakwambia pia wokovu inafungua na mahali. Kuna mahali zingine zinafungwa. Haleluya. Unajipata ulikuwa Eldoret vyema, ukija Turkana mambo hayaeleweki. Naomba deliverance kwa hiyo environment. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini kwamba Mungu atakwenda kuwafungua leo? Wangapi wanaamini kwamba Mungu atakwenda kuwafungua leo?
Oh! Oh! Matarajio ya Mungu si ya kwamba tulie. Matarajio ya Mungu si ya kwamba tuteseke, bali Bwana anatarajia tuwe na amani, bali Bwana anatarajia tuwe na furaha katika jina la Yesu. Yote ya mateso na ikataa na kuipiga, yote ya magonjwa na ikataa na kuipiga, yote ya vifungo na ikataa na kuipiga katika jina la Yesu. Sema tu nitaweza. Sema nitaweza. Sema nitaweza.
Kwa uwezo wa Yesu, sema kwa uwezo wa Mungu, kwa uwezo wa Yesu. Nakutangazia uanze kuweza, nakutangazia uanze kufaulu, nakutangazia uanze kuendelea mbele katika jina la Yesu.
Yote ambayo nasimama mbele zako tunaikanyaga ikashindwe kwa jina la Yesu. Kila vizuizi vinatoka, that spirit of limitation, tunaicrush, tunaicrush, tunadestroy,
Tunakataa, tunakataa, tunakataa. Kila roho chafu inasimama mbele yako ili kwamba ikusumbue kuingia katika destiny yako, tunaikataa ikashindwe kwa jina la Yesu.
Nikikwambia ya mambo namaanisha. Haleluya. Sisi tulikuwa katika familia ambao watu hawawezi, mtu hawezi maliza high school, mtu hawezi oleka kwa ndoa, lakini wakati tumempokea Kristo, Kristo amewezesha, tumemaliza high school, tumeenda university, tumefanya ndoa katika jina la Yesu. Ninasema hivi,
Kama na wewe kuna vizuizi ambavyo vinasimama, kwa mamlaka ya Kristo, kwa mamlaka ya Kristo tunakemea, tunakemea, tunakemea kwa jina la Yesu.
Mathayo 11 Biblia inasema Yesu akapatia wanafunzi wake amri juu ya pepo wachafu. Bwana Yesu asifiwe. Amri juu ya wagonjwa na amri juu ya wadhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Leo mimi na wewe utakwenda kusimama kwa amri ya Kristo. Yote baya ambayo inasimama kwa amri ya Kristo tutaikemea ishindwe katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia. Unataka mtu mmoja kuwa na imani hapa, nitangaze tu kitu. Oh, haleluya. Nasema hivi, Yesu anakwenda kuandaa meza mbele ya watesi wako. The Lord is going to prepare a table before your adversaries.
Bwana anakwenda kuandaa meza, na hiyo meza utainuliwa, na hiyo meza utaendelea, na wale wa adui yako watashuhudia kuendelea kwako. Hey, kuna watu wanasema biashara yako haitaendelea, bali Bwana anasema naenda kuandaa meza. Meza ya kuendelesha biashara, meza ya kuendelesha huduma, meza ya kuendelesha uimbaji. Kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, katika jina la Yesu.
Unaona kuna watu wanasema acha utaenda mbele, acha utaimba. Nasema hivi, unaingia kwa national level hapo kwa local, unaingia kwa national level katika jina la Yesu.
Bwana anakwenda kuinua katika Kenya nzima katika jina la Yesu.
Mercredi nimesema hivi, Wednesday nimesema ni Mungu ndio anawezeshana. Hebu imagine mtu anatoka Kakuma anakwenda Nairobi. Kufika Nairobi, Mungu anampatia uwezo.
Haleluya. Haleluya.
Unaiba watu mpaka wanafurahi. Kumbe mtu ametoka mashinani, ametoka kwa village. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu angaliaki village. Mungu angaliaki mahali. Akiamua kukuinua, akiamua kukufungua, anakufungua. No matter what your location, Bwana akiamua kufungua, anakufungua.
Nataka nione. Kuna mtu aishawahi lota hapa, yuko shuleni na anapata tuzo. Uko shuleni umefanya vizuri unapata tuzo. Uko shuleni unafanya vizuri unapata tuzo. Uko katika darasa unaona kwamba umefanya vizuri unapata tuzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona mmoja lakini anaita si aibu. Nitamwambia tu Bwana Yesu asifiwe. Hii ndoto maana yake ya kwamba Mungu anakwenda kuinua. Mungu anakwenda kufanya uwe juu. Mungu anakwenda kupatia mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo mandoto ambayo unaota watu wanakuibia, inasema leo hii Mungu atakwenda kufungua katika jina la Yesu. Kwa maana ametupatia uwezo juu ya
Pepo wachawi, Anaitmea unapata ati watu
Unajua time nyingine watu wanaota ndoto wanafikiria kwamba ni uzao. Unaota ndoto basi ina reflect kwa maisha yako. Unaota ndoto unaona magonjwa hayakuachi. Unaota ndoto unaona kwamba mambo hayako mazuri. Na kuambia siku ya leo kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, wote ambao wanasumbua kwa ndoto tunawakataa, tunawapiga upofu katika jina la Yesu.
Wacha nikwambie habari ya ndoto. Maybe una vita, acha nikwambie. Kuna time nimekuwa nikilala na Mungu anaona umenichaji. Haleluya. Sikuwa najua ni nini, kwa fikiri ya kawaida. Sasa siku moja kwa nini miiba imenidunga maji?
Nikasema nimetembea
Kuongea ongea nikasikia brother yangu yuko South Africa, Durban, naye huwa wanakuwa na mchache. Sikuomba nikasema hivi, kama ni madhabahu ya Itembya kule kubarega wanaanza leta leta mambo yao, nasema tangu leo hii,
tangu leo hii ikuchajiwa isha katika jina la Yesu.
Na mpaka hivi hakuna. Haleluya. Na mpaka hivi hakuna.
Haleluya. Haleluya. Kuna wakati naomba usimame na jina la Yesu. Kuna wakati naomba uchukue position ya jina la Yesu katika jina la